Nimependa kuzungumza hivi kabla sijaanza ili uelewe sawa sawa. Na tunapozungumza juu ya kichwa hiki kinachosema kula ufe, toa uishi, ni namna neema ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha ya mtu. Ni very connected theologically. Hallelujah. Oh, I'm sorry. Imeunganishwa kitheolojia kwa namna ya pekee na kuna divine connection sana kati ya kichwa ambacho nimesoma na kile kichwa kikuu ambacho ni wazo kuu ambalo tumepewa na ofisi ya mchungaji. Sasa hapa nataka kuzungumza nini? Na nataka unielewe sana, ambayo ni general law, yaani ni sheria ambayo haiwezi kubadilishwa duniani, iko pale na nitakufafanulia utaelewa sawa sawa. Biblia inasema katika maisha ya Eliya, Eliya alitumika wakati Ahabu akiwa mfalme na Yezebeli akiwa malkia katika taifa la Israeli miaka hiyo. Na akamuomba Mungu miaka mitatu mvua haitanyesha juu ya uso wa nchi. Na miaka mitatu na nusu ilipita bila mvua kunyesha. Baadaye alikuwa anakaa kwenye kijito cha Kerithi ambako kunguru alikuwa anamletea mkate na usiku, asubuhi na jioni, na akawa anakunywa maji ya kile kijito. Baadaye yale maji yaliisha na kunguru hakuleta mkate. Swali la haraka tunapozungumza juu ya divine provision, ni wapi kunguru alipokwenda kuchukua mkate na nyama iliyookwa kila siku? Ni wapi? Ni kwenye bakery ipi? Na ni kwenye kikaango kipi cha nyama? Asubuhi aende aikute alete, na jioni aikute alete. Miaka kadhaa kwenye hicho kijito, mahali ambako kunguru alikuwa anaenda kuchukua na kumletea Elia. Lakini jambo la pili la kitheolojia ambalo tunajiuliza hata kabla sijaleta pasali hii ni kwamba ni kunguru asili yake ni mlafi. Sio kawaida kunguru abebe nyama amletee mtu. Na tunapofundisha kwenye religious economy tunasema pale ambako kunguru alikuwa anaweza kupata nyama na mkate somewhere kwenye ulimwengu wa roho, kuna mahali riziki za watu zinatoka. Na ukisikia unapoomba katika sala ya Baba yetu, utupe leo mkate wetu wa kila siku, unapokuwa na divine connection na madhabahu, kuna mahali katika ulimwengu wa roho ambako uchumi wako na financial breakthrough yako inapatikana. Bwana asifiwe. Alafu jambo la pili, kunguru aliye mlafi kwa neno la Bwana atabeba mkate na nyama akuletee. Na tukiangalia hata nikisema kwa herufi ndogo, yani kunguru mlafi wa uchumi mwenye kushikilia uchumi wake ni Marekani. Lakini kwako kunguru atakuletea mkate kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Huyu ni kunguru mlafi duniani, na hata kwenye mataito yake wameweka videge videge, yani una roho ile ya ndege. Lakini nataka nikwambie, kama kunguru alibeba mkate na nyama wakati wa Eliya, na kunguru anaishi leo US, lazima wabebe mkate na nyama, na hapo utamiliki na kutawala, utakula na kunywa, hautapungukiwa. Anayesema amina na aseme amina kwa jina la Bwana. Haleluya. Lakini Biblia inasema mkate na kunguru na nyama na kisima vikakauka, maji yakakauka kwenye ile chemchemi, na kunguru akawa haleti mkate tena pale. Na sina nafasi ya kufundisha hapa, ningekuwa nafundisha ningefundisha juu ya economic shift. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwepo leo, kesho vinahama. Mlikuwa na Obama, sasa mna Trump, economic shift. Mlikuwa na Kikwete, sasa mna Magufuli, economic shift. Sema amina. Hilo pia sifundishi. Nafundisha juu ya Elisha. Eliya akaambiwa aondoke, economic shift.
Na kunguru na mkate wa bure kila siku, akaenda nyumbani kwa mwanamke mjane. Kwa kawaida, kama kuna mahali ambako ulikuwa unakula kila siku nyama na mkate na chemichemi ya maji ilikuwepo, of course nyumbani kwa mjane ni mahali pa kupeleka msaada. Are we together? Kwa hiyo hivi kama chemichemi imekauka haina maji, nyumbani kwa mjane maji yanapatikana wapi? Na kama kunguru anayeleta nyama na mikate hayupo tena pale alipoagiziwa, nyumbani kwa mjane kunapatikana wapi mkate na nyama? Kwa hiyo akaondoka akaenda. That is economic shift. Na mimi nataka niwaambie, kuna watu wanalalamika sana, tumemisi Obama, tumemisi sijui Jakaya, sijui tuko huko, hao waliokuja ni kama hatuwaelewelewi. Nataka niwaambie hivi, hata kama kwenye kisima kunguru